Babe, vipi tena? Mbona mapema hii tayari ushapumzika, ushachoka, utegemea miti? Eh? Mwendo hata tujakamilika kwenye twaenda, tayari umechoka.
Mimi nataka kukaa peke yangu. Ona, tafadhali naomba uniache uende zako. Nataka kukaa peke yangu, niache.
Nikuache vipi baby? Mbona kama sija kuelewa vile eh?
Nakwambia nenda zako, niache.
Unajua baby, ukisema niache kuna mambo mengi. Nielezee japo kuna kitu gani chenye kinkukuta eh? Wajua kama kitu kimekupata, heru nielezee mimi. Mimi ndio mtu wako wa karibu. Nieleze.
Mimi nakwambia niache, uelewi?
Babe.
Ama nikuache wewe hapa? Nenda zako, niache.
Huko babe, sawa.
Na nenda zako.
Kwa vile mimi nakupenda. Lakini utanikumbuka babe.
Ndio maana nachukia kabisa mimi mapenzi. Hata sijui kwa nini mimi mpaka nimeingia tena katika mahusiano.
Ah, babe. Una nini tena? Mbona sijui kwa nini utaki nini?
Yaani haya mapenzi hata sijui yakoje. Leo ushapenda, kesho ushaachwa. Ndio maana mimi sipendi kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Ngoja nikae. Sasa mpenzi, unatizama kwenye simu. Hujui kama mambo ya acting tu hizi?
Mambo ya kuact ya, sio mambo ya kuact, sio acting, yaani maisha halisi kabisa yanafanyika haya.
Ni acting tu hizi. Huyu baba yako ukiangalia kitu tayari kisha kuingia moyoni, yani tayari waona basi ni mpenzi tena nayo mambo bana.
Sisi kishaniingia moyoni.
Eh.
Najua maana nilipitia, ndio maana najua.
Kwa hiyo ina maana wewe Kenya unakiona unamaanisha kiko kweli kabisa.
Mimi naamini kiko kweli, ni kiko. Leo ushapenda, kesho ushaachwa. Maisha vipi haya?
Lakini unaona basi ni tofauti na sina wao binadamu na waona huku kama mimi.
Hakuna tofauti. Wanaume wote ni sawa. Mimi siamini kabisa kwamba kuna kitu cha mapenzi.
Sasa unaenda wapi?
Hebu niache.
Hello. Una nini? Mbona unataka kutuelewane? Si nishakwambia tayari niko na girlfriend. Eh? Ah, sitaki story zako bana.
Nani huyu umeongea naye?
Hata mimi simjui ni nani. Simjui kabisa.
Humjui, si ndio? Nakuuliza, nataka uniambie ni nani huyu umeongea naye sasa hivi?
Simfahamu mimi, ananipigia hii namba ni mpya.
Oh, mfahamu. Asa basi kama ufahamu, acha mimi niende zangu.
Sasa unaenda wapi babe? Eh?
Niache niende zangu. Maana usinifanye mtoto mdogo kabisa. Mtu akupigia simu kabisa sema umjui. Umfahamu kivipi?
Anijui huyu. Hata huenda hii namba labda amepata Facebook.
Oh, Facebook.
Eh?
Mtu tu namba Facebook akupigie. Yeye kuita na jina lako kabisa afu asema ati namba amepata Facebook mtu umjui. Seriously kweli?
Simjui babe.
Yaani wanifanya mimi mtoto, si ndio?
Mbona hutaki kuniamini babe?
Wanifanya mimi mtoto, anakati kabisa nasikia kuita na jina lako afu ananiambia tena namba amepata Facebook. Simjui, si ndio?
Hivi babe hatuaminiani?
Asa. Nakwambiaje? Achana na mimi kabisa. Achana na mimi. Baki na wasichana wako.
Babe.
Hebu niache. Nakwambia niache.
Sasa unataka nipigiaje saa hizi? Ah. Mambo mengine ni kuharibiana tu. Ah. Niambie bibi yangu.
Poa.
Mambo mazuri.
Nzuri.
Ah. Nachoka huko ntokako.
Hata mfanya vizuri kuja.
Ehe.
Mwenzio pale tulipokuwa tunatembea, hata nikakujibu vile, tafadhali naomba unisamehe. Yaani Sijui nikwambieje. Nimefanya vile kwa sababu nilikuwa nahofia. Sasa niko kwenye mahusiano na yeye, lakini mimi hapo mwanzo nilikuwa na mvulana nampenda. Yaani nilikuwa nampenda sana. Nilifanya kila kitu ili mradi tu aridhike. Lakini Kucha, huyu nani wako?
Babe, huyu nani?
Kucha, huyu nani wako?
Hata sijui nitokea wapi, uchokora wapi yani.
Kwa hiyo mimi chokora. Leo hii mimi ninakuwa chokora, si ndio? Yaani mambo yote ndio kufanyia. Ule wema wote leo ndo nilipia hivi Kucha. Ama kweli tenda wema uende zako.
Sasa wema wako ulikuwa unaufanya kwa sababu mimi nikupende, sio? Wewe boya nini? Hey baby, hebu twende zetu, achana nao.
Lakini mbona nifanyia hivi?
Hebu baby, hebu twende.
Kucha leo nifanyia hivi mimi. Leo mimi nakuwa chokora mimi. Hivyo ndio ilivyokuwa. Mimi si kwamba tu sikupendi. Hapana, mimi nakupenda sana. Lakini nahofia sije ukanitenda kama alivyonifanya yeye.
Mpenzi, wanaume wako tofauti sana. Hayo yaliyokukuta usitarejea hapa kwangu kabisa. Hilo nakuahidi. Na mapenzi yetu yatadumu daima daima.
Kweli?
Sawa, kweli kabisa.